Kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vizuri, kujiandaa vizuri kuweza kuendelea na ligi mnamo tarehe 23 Oktoba hii. Basi Simba hawajataka kukaa kizembe. Baadhi ya wachezaji waliobakia wanaendelea kupiga baadhi ya mechi za kirafiki. Juzi Jumamosi katika uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, basi tuliweza kuona wametupa karata yao ya kwanza katika mechi tatu za kirafiki, ambapo juzi waliweza kucheza na timu inayoshiriki ligi kuu ya Kenya, nizungumzia Bandari FC, na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa kwa uzuri kabisa na Kadabra Ibrahim Ajibu Migomba akipata asisti nzuri ama pasi nzuri kutokea kwa Rashidi Juma aliyetokea benchi na kuweza kuingia na kufanya mabadiliko, ambapo bao hilo likafungwa kwa uzuri kabisa. Lakini haikuwa kesi, basi tuliweza kumwona Ibrahim Ajibu Migomba akifanya yake makubwa sana sana katika mchezo huo na kuibuka man of the match katika mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Bandari. Lakini tulipata kuona mikono sita, naweza kusema hivyo. Hapa namzungumzia Beno Kakolanya. Usajili uliofanyika na Simba msimu huu ambao hautojutiwa, tunaweza kusema ni wa Beno Kakolanya. Bana aliweza kuokoa mipira mingi ama magoli mengi, la sivyo basi Simba wangeweza kutoka wameinamisha vichwa chini kwa kile ambacho walichokuwa wanakifanya Bandari. Lakini kwa ukubwa na uzoefu wa Beno Kakolanya aliweza kuokoa baadhi ya magoli hayo na kutokuruhusu nyavu zake zitingishwe kutoka kwa wapinzani wao Bandari Football Club. Leo hii tarehe 14 Oktoba, tukiwa tunamkumbuka baba wa taifa, kule Kigoma itapigwa tena mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya watu ambao hawatosaulika ama timu ambayo haitosaulika kwa upande wa timu ya Simba. Tunakumbuka Mashujaa ni timu ambao waliweza kuwatoa Simba msimu uliopita katika Kombe la Mapinduzi. Basi Mashujaa waliweza kuyafanya yao na kuweza kuwatupa nje Simba. Bana, ndo mechi hiyo inaenda kupigwa leo, Mashujaa akiwa mwenyeji katika viwanja vya Lake Tanganyika akiwa anamkaribisha vizuri Simba. Ni mechi ambayo ni kubwa na sio ya kitoto, wakiwa wanaelekea kuwavaa Azam tarehe 23, na wao pia Azam hawajakaa kizembe. Leo hii hii na wao wakiwa kule katika uwanja wao wa Chamazi Complex, basi wataweza na wenyewe kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon. Kwa hivyo huku Simba kule Azam tutapata kuona katika mechi zao za kirafiki. Bana, juzi kilikuwa kikosi ambacho kilikuwa kina mixture kutoka Simba B pamoja na hawa wakubwa kina Manula na wengine, lakini leo hii vile vile kikosi first 11 basi kimetawaliwa pia na Simba B. Wachezaji wakiwa kama watano wanne hivi wanatokea Simba B wakiwa wanaanzia first 11. Beno Kakolanya leo ameanzia benchi huku Aishi Manula akianzia first 11. Namba 1 yupo Aishi Salum Manula, namba 2 yuko Athmani Mtamilwa, namba 3 yupo Joseph Peter kama kawaida akiwa ni beki wa kushoto akiwa anachukua nafasi ya kwake kapteni msaidizi Mohamed Hussein Shabalala. Lakini waliomisi Yusuf Mlipili basi leo ameanzia first 11 akiwa namba 4, namba 5 akiwa yupo Kennedy Juma, namba 6 akiwa yupo Saidi Ndemla, huku namba 7 akiwa yupo Rashidi Juma, namba 8 akiwa yupo Maulidi Lembe kutokea Simba B, namba 9 akiwa yupo Dickson Mhilu kutokea Simba B, namba 10 yuko aliyewajeruhi juzi tu hawa Bandari FC, nazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba. Lakini anayetukamilishia first 11 ni Francis Kahata, huku sabu kulikuwa kuna wanaume 10. Hapa namzungumzia Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Taironi Santos, Pascal Wawa, Gerson Fraga, Deokanda, Sharafu Eldein Shibob, Wilka Henrik da Silva, Andrew Michael pamoja na Salum Shabani wakiwa wanatukamilishia sabu na kikosi kizima. Ndo kama hivyo, mishale saa 10 kamili za jioni Lake Tanganyika Kigoma itakuwa ni mechi nzuri ambayo ni ya kirafiki, Mashujaa FC wakiwa wanakaribisha Simba Sports Club. Kila laheri kwa wote, kwani kila mtu anahitaji ushindi. Mimi niwatakie tu mchana ama alasiri iliyo Njema kwenu wote wapenzi wa mpira na wafuatiliaji wa game hii kubwa na kali katika viwanja hivyo vya Lake Tanganyika. Tutakuletea updates zote mara baada ya dakika 90 kukamilika kupitia hapa hapa Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe, endelea kutufuatilia.